Mchizi anaitwa Zion ni mpambanaji kinoma. Ni hapa alipo mamake ni mgonjwa sana na inahitajika pesa nyingi sana kwa ajili ya matibabu yake. Sasa kutokana na ukosefu wa pesa ya kutosha, inabidi mama atumie dawa za kienyeji tu ili kutuliza tatizo lake. Huyu bibie anaitwa Lola, ameolewa na mmoja wa wafanyabiashara kubwa sana hapa nchini anaitwa Jaden. Washikaji wanapendana kinoma, kiasi chochote cha pesa ambacho Lola atamwomba Jaden lazima ampe tu, mwana kutoa mkwanje kwake sio tatizo kabisa. Zion na Lola ni mtu na mdogo wake kabisa, lakini hadi hapa Lola ameshaitelekeza familia yake. Kwa hiyo kuna muda Zion majukumu na mzidia, inabidi amshirikishe dada yake. Filamu inaitwa Hidden Roots. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa Lola ni mwongo kinoma, ni huwa hapendi sana kuiongelea familia yake akiwa na Jaden. Sasa wakati wanakula leo, akamwambia Jaden kuwa familia yake ipo Canada. Kumbe familia ya Jaden nayo inaishi Canada vile vile. Sehemu gani Canada? Ontario, eneo lile lile ambalo familia yake Jaden inaishi. Hey, mchizi akaona hii ni njia nzuri sana ya kwenda kuonana na familia ya mpenzi wake wakienda huko Canada. Lola ikabidi apotezee na nini, maana anaweza kumbuka muda sio mrefu huyu. Hey, yani watu huko kijijini huko, halafu yeye anasema huko Canada. Hivi ni akili au matope? Wakati Zion anafua, kuna ujumbe ukaingia kwenye simu yake. Ilikuwa ni Lola ametuma 8,000 bana. Lengo lake eti wasaidie kuendesha maisha hapa nyumbani. Zion haelewi. Ikabidi kwanza ampigie. Haelewi anaitumiaje hiyo 8,000. Lola akasema kwa sasa hana pesa kabisa, maisha ni magumu kila sehemu. Dada, unajua kabisa hii pesa haitoshi hata kwa ajili ya usafiri tu kwenda hospitali. Hatujaongelea dawa, matibabu, pesa ya daktari na hata vipimo walivyotuambia tufanye kipindi kile. Najua kila kitu, lakini siwezi kufanya chochote sasa hivi. Mambo sio mazuri sana kwangu huku mjini. Kwani haupo hapa nchini? Unadhani Lagos ni bure? Dada, si unafanya kazi? Kwa hiyo hata wewe si una kazi, tena kazi mbili. Kamilisha kiasi kilichobaki na wewe. Zion akachoka kabisa. Huyu kweli ni familia yake hivi? Sasa Lola ikabidi ampigie mamake kumwambia ashatuma pesa kwa Zion. Mama akampa baraka nyingi mno Lola. Zion alipofika ikabidi amuonyeshe mamake kiasi ambacho mwanae amekituma. Mama akajua ni 80,000. Alipoambia 8,000 akachoka kabisa. Hey, hadi hapa hawajui kwa nini Lola anawafanyia hivi, na ikizingatia Zion anasikia Lola anaishi kwenye jumba la kifahari huko mjini. Sasa hali ya mama inazidi kuwa mbaya kila siku zinavyozidi kwenda, kikohozi kinakuwa kikubwa hadi damu zinatoka akiwa anakohoa ise. Zion akahisi inawezekana Lola anafanya vile kwa sababu hajaiona hali ya mama yake kwa karibu. Kwa hiyo ikapangwa safari ya kwenda kumfuata huko huko Lagos. Basi bana, washikaji walipofika hapa Lagos walipambana sana kupajua anapoishi Lola, walitafuta kila mahali, mwisho wakaibukia kwenye hii nyumba hapa. Ndo nyumba yenyewe anapoishi Lola. Walipofika hapa wakakutana na huyu mchizi hapa anaitwa Bamidele. Akauliza, mnamtafuta nani? Huyu ni mwanangu, namtafuta binti yangu. Binti yako nani? Omolola. Mlinzi akasema hakuna mtu anayeitwa Lola hapa. Akahisi pengine wamekosea nyumba, akawaelekeza waende mtaa unaofuata na nini. Zion ikabidi atoe picha ili amuonyeshe mlinzi. Mlinzi alipoiona ile picha akawa amemjua. Ah, huyo si mpenzi wake bosi wangu. Mama akashangaa, mpenzi wake bosi wako? Kwa hiyo mlinzi ikabidi wakaribishe ndani. Washikaji wanashangaa kinoma ise, kumbe binti yao anaishi kwenye jumba la kifahari hivi, maisha yake yamenyoka, halafu wao wanateseka tu huko kijijini. Na kama haitoshi analalamika kila siku ana pesa, kumbe mpenzi wake ni tajiri kiasi hiki. Haikuchukua muda sana, Lola akatoka akamkuta Zion yuko na mama yake hapa sebuleni. Haelewi wamefuata nini hawa. Swali gani hilo? Unajua kabisa naumwa, halafu umeacha kuja nyumbani, haupokei hata simu zetu kwa sababu umegoma kuja nyumbani. Tumekuja sisi leo, natamani mngenipigia simu kwanza. Zion akasema amempigia mara kibao tu, lakini hakuwa anapokea kama kawaida yake, na alikuwa hapokei simu. Kwa hiyo ni kweli unaishi maisha ya kitajiri hivi, halafu angalia nywele zako, nina uhakika ni zaidi ya naira 50,000. Halafu ukifika wakati wa kumtumia mamako hela unatutumia peanut. Lola kawaomba sana waondoke hapa ndani. Halafu atawaeleza kila kitu huko mbele. Hali ya mama ilikuwa mbaya mno, kikohozi kilikuwa kinambana hadi anaanguka chini. Mama, kuna sehemu nyingi sana unaweza kwenda kukoholea huko. Hivi unajisikiliza wewe? Unaongea nini? Lola alipambana sana kuwanyanyua waondoka ise. Akasema atawatafutia hoteli ili wakakae huko na atawaeleza kila kitu ambacho kinaendelea. Zion na mama yake hawakuwa na namna tena, ilibidi waondoke tu maana ashafukuzwa. Mwenye mjengo amewakataa, lakini hali ya mama ni mbaya mno, anakohoa hadi nguvu zinamuisha ise. Sasa mlinzi akawa anamwonea huruma kinoma Zion, kwa hiyo ikabidi waelekeze hoteli ya karibu tu ambayo ni ya bei rahisi. Wakati wanatoka, muda huo huo Jaden naye alikuwa anaingia nyumbani ise, kwa hiyo alishuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea getini kwake. Alipoingia ndani ikabidi amuulize mlinzi, wale ni kina nani? Mlinzi akasema alikuwa anamtafuta madam. Mchizi hakujali sana, ikabidi aingie ndani tu maana ashajibiwa. Sasa huku ndani alipomuuliza Lola Anajifanya kama hajui kinachoendelea. Bamidele amesema walikuja hapa kukutafuta wewe. Wananitafuta mimi? Oh, inawezekana ni wale waliokuja kutafuta kazi, sijui ulinzi, kazi za ndani kama udereva, usafi na mambo kama hayo. Lakini niliwaambia wamekosea njia tu kwa sababu hatuna uhitaji. Jaden anatamani angewahi kufika, pengine angewapa ajira ise. Lola akasema wakirudi tena wakati mwingine atawaambia. Mida fulani Lola akaja kumjulia hali mama yake hapa hotelini, lakini kila mtu alikuwa amekula wambuzi tu. Mama akauliza, ulikuwa wapi kipindi chote ambacho nilikuwa naumwa? Uliacha kunipigia simu, uliacha kunitembelea, ulikuwa unafurahia kwenye lile jengo lako, haukujali kuulizia naendeleaje. Najua una hasira na umechukia, ni haki yako kuwa hivyo, lakini sijafuata hilo mimi. Haya, kwa nini uko hapa? Nafikiri hatukuwa wazuri kiasi cha kuwa kwenye nyumba yako, si ndio? Kwa nini? Nimewahi kusema hivyo? Zion, acha kusema vitu usivyovijua. Utanifanya nini? Hiyo sio sababu ya wewe kutufukuza kwako, tena ukatufukuza kama mende. Mama akasema, Lola, angalia ulivyovaa. Kwa hiyo una pesa nyingi kiasi hiki eh? Hebu tuangalie sisi, angalia tunapoishi, familia yako kabisa Lola hii. Lola akasema ile nyumba sio yake, ni nyumba mpenzi wake. Kama ni nyumba mpenzi wako ndo nini? Mwangalie mama, hata kwenye hali yake hii haukuturuhusu tukae hata sekunde 5 tu. Nyamaza Zion, nyie wote mnajua siwezi kuwaruhusu wakute pale. Kwa nini sasa? Mpenzi wangu ni tajiri sana, anapenda sana watu kutoka familia za kitajiri. Hata mimi najifanya hivyo. Akiniona na nyie au akiwaona nyie pale atajua kuwa nimetoka familia maskini. Sitaki kabisa hilo litokee, mtaniaibisha. Kila mmoja haelewi kinachoendelea kwa Lola. Kwa hiyo anaona aibu na familia yake, na ukweli ndo huo, anaona kabisa familia yake inamwaibisha. Mama aliumia kinoma hapa, lakini Lola hapendi umaskini, hapendi alipotokea na hapendi kila kitu. Kuna maisha mazuri sehemu nyingi tu hapa duniani. Kwa nini nikae huko kijijini? Kwani nyie hamjachoka na vumbi la kijijini? Hamjachoka kuteseka? Lola hataki kabisa gunia lake la pesa lipoteze na atalilinda kwa gharama yoyote ile. Sio mama yake wala mdogo wake atakayemvurugia mipango yake. Na kama haitoshi akawapa na 500,000 hii. Lengo tu iwasaidie kwenye matibabu, lakini pia hataki kabisa wasogea anapoishi, na kama vipi warudi kijijini. Hiki kitu kilimuumiza kinoma mama. Yaani binti wake wa kumzaa kabisa leo amemkataa waziwazi. Siku iliyofuata Bamidele akamwona Zion anatembea tembea barabarani, akawa amemjua. Kwa hiyo ikabidi apige naye story kwanza. Bamidele alipoambiwa akashangaa kinoma ise, ni binadamu wa aina gani ambaye anaweza kumkataa mama yake mzazi? Zion akasema kuna watu familia kwao sio chochote, ni maneno tu. Bamidele akauliza, kwa hiyo una mpango gani mzee? Sijui, lakini kiukweli kabisa siwezi kumrudisha mamangu kijijini kwa sababu kule hakuna kitu mzee, hakuna hospitali nzuri, hakuna madaktari wazuri, yani hakuna kitu cha maana. Bora nitafute chumba hata kama ni kidogo tu cha kukaa, labda nipate kazi ndogo ili nimpeleke mamangu hospitali. Bamidele akashangaa, kwa hiyo hana pa kukaa, hana hata kazi. Kwa hiyo mlinzi ikabidi ampe msaada sasa mchizi, akamleta hadi hapa nyumbani, na muda huo Lola alikuwa hayupo mazee. Kama haitoshi, Bamidele akamleta hadi kwa bosi wake kumwombea kazi, akampamba sana mchizi kama anamjua vile, lakini hii ni mara yake ya pili tu anamuona. Kwa huruma yake, kwa msaada wake, ameamua kumpigia pande kwa bosi wake. Kwenye haya maisha ambayo tunaishi, kuna watu wanatusaidia na sio ndugu zetu, lakini wanavaa majukumu kama ndugu zetu vile. Hawa watu Mungu wasaidie popote pale ambapo wapo. Na kama huyo mtu naye na unamkumbuka vizuri kabisa, liandike jina lako hapo chini. Hii ni sehemu ya kuappreciate na kukubali kile kitu kizuri ambacho alitupambania huyo mtu. Basi bana, kama haitoshi, Jaden akampa kazi Zion na ataanza kazi rasmi kesho. Kwa hiyo atakuwa anaishi hapa hapa pia nyumbani. Bamidele akamtaka Zion afanye kazi yake kwa uwezo mkubwa ili asije kumpa mwanya wa kulalamika baadaye. Sasa Zion akatamani aje kuishi na mamake hapa na nini, lakini mlinzi akamtaka aanze kazi yake kwanza kwa sababu hajamwambia bosi wake kuhusu familia. Kwa hiyo apambane tu, halafu baadaye mambo mengine atafuata. Kumbe mama alimwagiza Zion akakate tiketi warudi kijijini, lakini mchizi amerudi na majibu kuwa hawatarudi tena kijijini na amepata kitu bora zaidi. Kwa hiyo ataanza kazi hivi karibuni. Sasa leo Lola akiwa hapa sebuleni akahisi kuna mtu anafanya usafi nje. Alipochungulia akamwona mdogo wake Zion. Alishangaa kinoma, huyu kafuata nini tena hapa? Ikabidi amfuate kwa hasira ile mbaya. Mchizi alikuwa busy na kazi tu. Haikuchukua muda sana Jaden akawa ametoka, kisha akamtambulisha Zion kama mfanyakazi mpya hapa ndani. Jaden akasema, huyu ni madamu wako eh? Muheshimu kama unavyoniheshimu mimi. Haupaswi kuniambia hilo bosi. Jaden ikabidi asepe tu, maana alikuwa na wahi kwenye kikao. Baada ya muda Lola akamfuata Zion, anataka aondoke ili warudi kijijini. Hadi hapa Zion hataki kumrudisha mama kijijini, maana anahisi kabisa wakienda huko mama yake atakufa, maana hali yake ni mbaya mno. Lakini msisitizo wa Lola lazima warudi kijijini tu. Zion anaamini kabisa pesa haijambadilisha Lola, bali imeonyesha tu tabia yake halisi ilivyo. Lola akasema kama ataondoka hapa ndani atamfanya ateseke hadi aje kumpigia magoti baadaye. Lakini Zion biti ndo kitu ambacho hatishiki nacho kabisa. Ugumu wa maisha umempa sugu aise. Lola Akaja kumshawishi Jaden amfukuze Zion, lakini mchizi haoni sababu za kumfukuza kazi Zion aisee. Kama ni kazi mchizi anapiga vizuri tu. Lola akasema yeye hana amani tu na huyu mtu, yaani uwepo wa Zion tu unamchefua vibaya mno. Lakini Jaden akampa muda wa matazamio, asipomkubali basi atamuondoa, lakini kwenye swala la utendaji tu anamkubali kinoma. Sasa kutokana na hali ya mama, Zion na Bamidele wakala njama. Kwa hiyo usiku usiku wakamleta mama hapa ndani, atakuwa anaishi hapa kwa kificho, hatakiwi kabisa mtu yoyote kujua mama yuko hapa ndani, maana ikijulikana tu ni msala mzito. Mama akawa anashangaa kila kitu kilichopo humu ndani vinang'aa kinoma, lakini wanahofu pengine Zion atapata matatizo kwa kumleta mama hapa, lakini angefanya nini? Hawezi kumwacha mama yake arudi kijijini peke yake halafu yeye aendelee na maisha huku, kwa hiyo lazima baki naye. Kwa hiyo Zion akaahidi atapambana sana ili apate pesa mama yake atibiwe hapa Lagos. Mama akampa baraka nyingi sana mwanaye, hadi hapa anajivunia sana kuwa na mtoto kama Zion. Lola akawa anamfanyia makusudi kabisa Zion, akiwa anafanya usafi atampa maelekezo mengi mno, sijui asafishe madirisha, asione vumbi, yani ana hasira kinoma ise. Jaden muda wote alikuwa anashangaa tu, kwa nini anakuwa mkorofi hivi muda wote? Lola akasema haoni kama Zion ana sifa za kubaki hapa, ananuka, hasafishi vizuri na kila kitu. Na kama haitoshi akamwonyesha watu wengine ambao wanaweza kufanya kazi yake vizuri tu, akawalipa pesa. Jaden yeye haelewi kwa nini Lola anamsema vibaya kiasi hiki Zion, hajui sababu za kumchukia Zion ni zipi, na Lola naye hata azungumzi chochote kile. Kama haitoshi, Lola akamfuata nje kumfokea namna ambavyo anafanya usafi Zion. Yani mtu anafanya usafi halafu nakuja kumwambia asafishe vizuri. Hiki kitu Jaden alikuwa anakiona vizuri kabisa, haelewi kitu ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili. Mida fulani Lola akiwa jikoni, Zion akamfuata ise, akasema nimesikia unamwambia Jaden kuwa atafute mfanyakazi mwingine, mimi hanifai. Ni kweli? Kwani kuna shida gani? Ndiyo, ngoja nikwambie kitu, bado nina nafasi ya kufanya ufukuzo hapa ndani, nipo nafanya mambo yangu, hakuna hata mtu mmoja ambaye ataharibu nilichokipambania. Inafurahisha unavyojiamini, lakini kwa sababu umeamua kuwa mkorofi, hiki ndo kitatokea, utanipa milioni 1. Lola akashangaa, umetumia dakika ngapi hapa Lagos? Umeanza kutumia madawa? Kiukweli sidhani kama hii Lagos inakufaa wewe, unapaswa kufanya namna urudi kijijini haraka sana. Nadhani jua la Lagos limeuharibu ubongo wako. Haya, nataka kujua nini kilichokupa nguvu ya kuongea huo ujinga. Kama hautanipa hiyo milioni 1, nitamwambia Jaden kila kitu. Usithubutu. Unataka kujua naweza kukuonyesha nini kinakufanya ufikirie nina pesa kiasi hicho? Zion akauliza, hizo nywele zako zinagharimu kiasi gani? Halafu na mpenzi tajiri anamiliki hii nyumba, unaweza kumwomba atakupa. Na kama haitoshi, Zion akaongeza kiwango tena, anatakiwa ampe milioni 2 na akampa wiki moja tu au amemtumia, la sivyo atamharibia kila kitu. Kwenye chakula cha leo, Jaden aligundua kuwa kile chakula kimeungua kiasi. Bibi akasema kuna kitu kinamtesa sana siku hizi. Jaden ikabidi amsikilize sasa. Lola akasema mama yake huko Canada ana tatizo la moyo na amekuwa akiingia hospitali na kutoka mara kwa mara. Zion akawa anasikiliza huu uongo sasa. Mama anahitaji upasuaji, inahitajika pesa nyingi mno kwa ajili ya upasuaji mwingine, sijui nafanyaje, kila mtu amejitolea sana. Jaden akataka kujua amsaidie nini hasa. Lola ikabidi aombe milioni 10 tu ili mama yake afanyiwe upasuaji. Tena upasuaji wa haraka sana. Hiki kitu hadi Zion akashtuka. Huu uongo amejifunzia wapi huyu mtu? Jaden anasema atamtumia hiyo milioni 10 kesho asubuhi. Noma sana hii. Kwa hiyo dili lake limeshatiki tayari. Haikuchukua muda sana, Zion naye akafika yupo na nguo za kufua, lakini Jaden akauliza, unaumwa? Zion akasema yupo sawa tu, kwa sababu nimekuwa nikisikia sauti za mtu anakohoa sana usiku. Mnakohoa sana, kila kitu kipo sawa. Zion akakumbuka, akaona hapa akijichanganya tu anashtukiwa. Akasema ni yeye kwa sababu ya vumbi tu, alikuwa anasema vumbi la Lagos ndo linanitesa hivi. Jaden akamtaka aende pharmacy akatafute dawa na nini, pengine zinaweza kumsaidia hizo. Sasa kesho yake Zion akaja kudai mkwanja wake hapa, maana anajua kabisa bibie ameshapewa pesa, kwa hiyo lazima kila mtu afe na chake. Na kama haitoshi, Zion akamsifia kinoma kwa uongo wake wa jana, maana hadi yeye kidogo aingie mkenge wakati anajua ukweli wote ulivyo. Yaani watu ni waongo nyie, yani anaweza kukudanganya hadi wewe mwenyewe. Yaani umesimama tu hivi, lakini mtu akaja kukudanganya wewe sio wewe. Hivi wewe utamuelewa kweli? Yaani mtu anakuambia wewe sio wewe. Ili kuepusha matatizo, Lola akamtumia kama milioni 2 hivi Zion. Mshikaji akajihakikishia kabisa kamtumia na nini, kisha akawa amesepa. Kwa hiyo mchizi amepata mkwanja wa kuanzia matibabu ya mama yake hapa, na atampeleka kwenye hospitali ya private. Lengo lake ahakikishe mama yake anapona kabisa. Noma sana hii. Sasa Lola akaendelea kumtaka Jaden amfukuze kazi Zion, lakini mchizi haoni kabisa sababu za msingi za mwana kutaka afukuzwe. Mwisho Lola ikabidi akubaliane na Jaden tu, na akamtaka achane kabisa na masuala ya Zion, maana haendani kabisa na kila ambacho anakihangaikia kila siku. Lola hakuishia hapo tu.
Akaja hadi chumbani kwa Zion akamkuta mchizi yupo na mama yake hapa. Akashangaa kinoma, wamewezaje kufanya hivi? Yani kuingia bila ruhusa. Mama aliomba sana Lola asimwambie Jaden kuwa wako hapa. Kama kuna mtu baki kwenye nyumba anapaswa ajue huyu ni mama yetu, sio mtu baki. Lola, fikiria unachotaka kufanya. Nifikirie nini? Mlifikiria kuhusu mimi kabla mjaja hapa ndani? Lola hana huruma hata kidogo mazee, hataki kujua hali ya mama yake iko vipi wala ujinga wa namna yoyote ile. Akasema lazima amwambie Jaden kila kitu. Zion akasema atamwelezea Jaden kila kitu kuhusu maisha yake, atamwambia kila kitu ambacho amekifanya na alichokificha. Yani Lola haamini kabisa kama Jaden atamwamini Zion mbele yake. Lola anaamini kabisa maaskari watakuja kumchukua ili wakalale selo washikaji. Yani bibia hana huruma hata chembe. Sasa watafanya nini hapa? Kweli bana, Lola akampa taarifa Jaden kuwa mchizi kaleta bibi kizee kwenye nyumba yake bila taarifa. Lola alikazia kinoma kuwa tangu siku ya kwanza tu alijua huyu mchizi ana matatizo. Jaden akasema nilikupa sehemu ya kukaa Zion, umeniangusha sana mzee. Kama unaweza kufanya hivi, ina maana nyumba yangu sio salama tena, si ndio? Kweli kabisa mpenzi, nani anajua nini anaenda kufanya? Labda ataleta majambazi hapa ndani, au siku nyingine ataleta wanunuaji wanunue hii nyumba. Haiuze tu. Muda wote anatembea tembea kutafuta vitu vya kuiba. Haya, sema vitu vingapi umeiba? Zion akaomba sana msamaha kwa kumdanganya mchizi na nini. Mkuu, sina maana nyingine. Yule mwanamke ni mamangu anaumwa. Natakiwa kumpeleka hospitali. Mimi peke yangu ndo namwangalia yule, sina chaguo. Unaweza kunifukuza mimi, lakini tafadhali usimuondoe yule mzee. Lola alikuwa anachochea muda wote moto wake vibaya mno. Yaani hataki kabisa Zion asamehewe hata kidogo. Hana hata chembe ya undugu. Akataka akamatwe yeye pamoja na mama yake ambaye wamevamia hapa ndani. Nina uhakika kuna mtu kawasaidia kuingia hapa ndani. Sio bure. Sio bure. Hawezi kuingia tu bure hivi. Kuna mtu kawasaidia hapa ndani. Jaden ikabidi aje kumuulizia mlinzi ili swala na nini. Bamidele na Jaden wamefanya kazi kwa miaka 3 sasa, na muda wote huo Jaden amekuwa mwema sana kwa Bamidele. Sasa haelewi kwa nini ameruhusu mtu asiyemjua aingie humu ndani tena bila ruhusa yake. Bamidele akasema yule ni mama yake madam. Jaden haelewi. Bamidele akasema yule mwanamke anaumwa sana, anakohoa muda wote. Lola anaamini kabisa hii vita ameshaishinda, na kama haitoshi anamlaumu sana Zion. Anasema kamuingiza hadi mlinzi ambaye hahusiki kwenye hii kesi. Jaden aliporudi akataka kujua kama kweli mama yake Zion ndo mama yake Lola, maana ameona kabisa hawa watu wanafanana, japo hakutilia mashaka sana hili. Ikabidi aulize, Zion ni kakako? Lola hana majibu, lakini Zion akakubali, akasema ni dada yake kabisa na yule mwanamke ni mama yao. Jaden akachoka kabisa. Lola alipambana sana kujitetea, lakini Jaden hakuwa na muda kabisa kumsikiliza. Mwisho bibi akasema alidanganya kwa sababu hakutaka kuachana naye. Jaden, nilipokutana na wewe ulikuwa mtu uliyekamilika mno, tajiri, umeelimika, mzuri, na mimi nimetokea kusikojulikana, msichana maskini kutoka kijijini ambaye sina historia yoyote. Najua aina ya wanawake wanaokuvutia. Nilifikiri hautataka chochote kutoka kwangu kama ungejua nimetokea wapi. Ukafikiri kunidanganya ndo njia sahihi, si ndio? Lola akasema uliniambia mwenyewe wanakuvutia wanawake ambao ni warembo, matawi ya juu, na mimi sikuwa na sifa zote hizo, nilikuwa mpweke. Kwa hiyo nikaamua kuwa kila kitu ambacho nakitaka. Kila kitu ninachokifanya ni kwa sababu sitaki nikupoteze. Ndiyo, nilisema napenda wanawake wa namna ile, lakini unafikiria nimechukia kwa sababu ya ulipotokea? Mchizi akachoka kabisa na kila kitu ambacho Lola alikuwa anakifanya. Kadanganya kwao ni Canada, kamchoma mdogo wake, kamtelekeza mama yake anaumwa. Ni binadamu wa namna gani huyu? Lola akasema alifanya yote haya kwa sababu hakutaka kuachana na Jaden. Jaden akachoka kabisa, hakutegemea kukutana binadamu wa namna hii mazee. Kisha akasema weekend hii alikuwa amepanga kumchumbia Lola, lakini akashukuru amelijua hili mapema. Lola akaomba sana ili liendelee, lakini ameshachelewa hadi hapa. Mchizi ameamua maamuzi yake sasa, hakuna kumrudisha nyuma. Jaden akasema kama kakake Lola angekuwa mwanamke basi angemchagua yeye mbele yake, na akamtaka kesho mapema sana aondoke nyumbani kwake. Jaden akakumbuka kila aina ya vituko ambavyo alifanya Lola kwa Zion, akachoka kabisa. Yaani Lola alikuwa mkali kinoma kwa Zion. Jaden alichokifanya akaja kukutana na mama hapa. Kifupi mchizi ana moyo mzuri sana. Huku Lola mashavu yakaendelea kupokea machozi kutoka kwenye macho yaliyojaa usaliti, yanashuka bila aibu kabisa. Na kama haitoshi, Jaden akajitolea kumtibia mama yake Lola, yote kwa sababu Lola aliwahi kumfanyia mazuri licha kuwa kulikuwa na mabaya yake aliyowahi kumfanyia na nini vitu ka hizo mtu wangu. Mama alishukuru sana kwa hiki ambacho mchizi ameamua kukifanya kwa ajili yao, lakini kama haitoshi, Jaden akawapa na nyumba ya kukaa. Kwa hiyo kuanzia leo mama na Zion watakuwa wanaishi hapa.
Nikwambie tu kwamba lazima uelewe kuwa ukiachana na mtu sio sababu za kugombana na familia nzima. Uliyeachana naye ni mmoja na sio familia. Haina haja ya wewe kubeba chuki za mtu mwingine halafu kazipeleka kwa mtu mwingine tena. Ni somo kubwa sana ile ambalo Jaden amelifanya hapa. Mama alishukuru kinoma, haamini kabisa hiki kitu ambacho amekiona. Mbali na hayo, Jaden akampa kazi Zion ya kuwa PA wake ofisini. Nikwambie tu kwamba kuna matajiri wana moyo wa kusaidia mno, hawabebi kinyongo hata kidogo. Yani mtu ambaye ana pesa hana kinyongo kabisa. Sasa baada ya muda kupita, Lola akaja kuomba msamaha kwa Jaden. Ameshatambua makosa yake yote ambayo ameyafanya na sasa yupo tayari kuyasahihisha. Jaden akasema hana hasira naye kabisa, lakini hamuamini tena. Na kama haitoshi, akasema yeye hapaswi kabisa kuomba msamaha. Lola akasema ameenda kijijini kumtafuta Zion na mama, lakini hakuwapata na hajui wako wapi. Jaden akasema hawapo kijijini. Bibi akashtuka. Mwisho Lola akaja kuomba msamaha kwa mama yake, akasema alikosea na shetani alimtumia sana hadi akasahau yeye ni nani, akaisahau hadi familia yake kabisa. Yaani huyu shetani. Zion akasema shetani ana vitu vya kujifunza vingi sana kutoka kwako. Ni sawa, una kila haki ya kujisikia hivyo, haujui maumivu yangu. Lola ikabidi atoe sababu za yeye kuwa kwenye hii hali sasa. Akasema wakati akiwa mdogo, kila mara mama yake alikuwa anamfokea tu, alikuwa anapambana sana shuleni, lakini akirudi nyumbani ni kufokewa na lawama kibao. Sasa kuna muda alikuwa haendi shuleni kwa sababu wanafunzi wenzake walikuwa wanamzomea sana, lakini mama alikuwa anachukulia hili jambo ni la kawaida mno, na kama haitoshi anamfokea pia. Pale pale mama akamuita akasema, unajua kwa nini nakuchukia? Hapana mama, kwa sababu kidogo niue kwenye usichana wangu, licha ya juhudi zote ambazo nimefanya kukutoa, lakini hapana, tuangalie sisi, tuangalie tangu uje kwenye maisha yangu yameharibika kabisa, yamevurugika yote kwa sababu yako. Niangalie, ningekuwa mbali sasa hivi, lakini niko hapa na wewe, halafu nataka nifurahie. Hilo ni kosa langu kivipi mama? Sijasema ni kosa lako, ninachosema sikuwa tayari kukupata, ulikuja ukanivurugia kila kitu. Lola alikaa peke yake siku hiyo, alilia vibaya mno, kisha akaapa atapambana kwa namna yoyote ila asiwe maskini. Hiyo ndo sababu ya kuiacha familia yake. Aliamua kupambana kivyake ili awe tajiri, lakini anaamini kabisa alipaswa kujizuia. Akaomba na msamaha wa dhati ya moyo wake pale na nini. Mama akamtaka akae chini ili waongee, kisha akauliza, umekuja kuomba msamaha kwa sababu ya mambo yako yameharibika au? Lola akasema amebadilika kabisa, hayuko kama yule wa zamani. Zion hadi hapa haamini kama Lola anaweza kubadilika hata kidogo, lakini mama huyu ndo mwanae, kwa hiyo ikabidi akubali kumsamehe tu. Kama haitoshi, Zion naye akakubali kumsamehe japo kishingo upande. Yani mchizi hana imani kabisa kama Lola amebadilika. Na huo ndo kama mwisho tamala hili mtu wangu linaitwa Hidden Root. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine,